Moja kati ya stori kwa sasa hivi ambazo zimeonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuachana kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Ili penzi bwana, watu wengi wanahisi kwamba limevunjika na sababu ambayo imevunja ile penzi bado haijapatikana. Kama na kumbukumbu vizuri, kuna promises mbalimbali ambazo Diamond Platnumz hapo nyuma alishawahi kuzitoa kwamba yeye bwana na Tanasha Donna hawatakaa waachane, au sio? Na kuweza kusema kwamba Tanasha Donna bwana ana vitu fulani hivi ambavyo wale wanawake wote ambao wameshapita kimahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz hawana. Kwa mfano, si mwanamke fulani hivi wa kupenda show off kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo akina Zarina Hassan, wakina Hamisa Mobetto, akina Wema Sepetu wanazo hizo mishi. Lakini at the same time Tanasha Donna bwana ni mwanamke fulani hivi mpole, mstaarabu, asiyependa majibizano na anaonekana kwamba anaheshima sana. Hata Mama Dangote alishawahi kuthibitisha hilo. Sasa sababu ni nini ambayo imewachanisha? Ni kurudisha nyuma kidogo kwamba hapo nyuma kulikuwa na ugomvi ambao ulikuwa unasemekana kwamba upo baina ya Tanasha Donna pamoja na Mama D, Mama Dangote. Kwamba Mama Dangote alienda kwa Tanasha Donna, Tanasha Donna akafika, baada ya kumuona Mama Dangote kale katoto kakaanza kulia, kakapeleka chumbani kwenda kukanyonyesha, akawa amelala kule mazima. Mama Dangote akabaki sebuleni mwenyewe kusubiria mtu arudi tizi lamani. Kwa hiyo Mama Dangote akachukia, akabeba ndugu zake waliokuwa wameenda pale kwa Tanasha Donna wakarudi nyumbani, kwamba wameenda kumtembelea Tanasha Donna. Tanasha Donna akawazalau, akaenda chumbani kulala, lakini alipitia usingizi kwa bahati mbaya, kwa sababu alikuwa ananyonyesha mtoto, na unaponyonyesha mtoto si unajua kuna tupozi fulani hivi ambato unalala, au sio? Kwa hiyo akaweza kupitiwa na usingizi, sio kesi. Sababu ni nini sasa ambayo imewaachanisha Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna? Wengine wakasema kwamba Tanasha Donna kitu ambacho kimemfanya yeye aondoke na kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz hafai ni baada ya kusikia skendo kwamba Diamond Platnumz anatoka na Lulu Diva, au sio? Na wanasema kwamba licha hivyo kwamba Lulu Diva anatoka na Diamond Platnumz, bado Lulu Diva akaenda kwenye 40 ya Nasibu Junior. That's why wanasema kwamba baada ya Tanasha Donna kumuona Lulu Diva yuko pale, akakataa kukaa kati ili kuipokea zawadi za mtoto, au sio? Na akamwambia kwamba Diamond Platnumz ndo akae kati ili watu waanze kumtolea zawadi za 40 ya mtoto. Kitu ambacho wanasema kwamba kwenye 40 yoyote bwana waga haipogo ya hivyo kwamba mwanaume ndo anakaa kati kupewa zawadi. Kwa hiyo wanasema Tanasha Donna baada ya kumuona pale Lulu Diva ndo kitu kama hicho kika happen. Sio kesi. Kuna picha ambazo kwa sasa hivi zimeonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz yupo katika penzi jipya na mwanadada huyu ambaye unamuona hapo. Huyu ni mwanadada ambaye imeonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hizo picha bwana ndo zinazotupa penzi jipya baada ya Tanasha Donna kuweza kuondoka kwa Diamond Platnumz. Je, unakubaliana na hicho kitu? Story yenyewe iko hivi. Tunakumbuka kwamba hapa juzi juzi Tanasha Donna aliweza kubeba vilago vyake vyote na kuondoka kwenda Kenya. Ijapokuwa kuna wengine wakasema kwamba bwana Tanasha Donna ametoka zamani sana Kenya, kwa hiyo anarudi tu kwenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki. Ikaja ikasemekana nyuma ya pazia kwamba Mama Dangote kipindi Tanasha Donna anataka kuondoka kwenda Kenya, wanadai kwamba walitaka kumzuia asibebe mtoto, au sio? Na mtoto ule ni mdogo sana, kwa hiyo kumwacha nyuma the same time anahitaji kunyonya bado yule, au sio? Na mtoto mdogo maziwa ya mama aga ni kitu ambacho kinahitajika sana, yani kinaongeza ufahamu wa akili na vitu kama vile. Kwa hiyo alimbeba akaondoka naye, japokuwa Mama D, Mama Dangote alihitaji kwamba yule mtoto aweze kuachwa na Tanasha Donna, lakini Tanasha Donna hakukubali. Sio kesi. Watu wengine wakasema kwamba Diamond Platnumz kule Kenya, Tanasha Donna alipoonekana kwenda, Diamond Platnumz ikabidi afanye michongo tofauti tofauti, madili hapa na pale, ili Tanasha Donna akifika kule basi aweze kusaini dili mbalimbali, ili Watanzania waone kwamba kumbe Tanasha Donna kule alienda tu kusaini dili, lakini nyuma pazia kuna migogoro huku nyuma ambao ameuacha. Sio kesi. Watu wakasema kwamba Tanasha Donna bwana hawezi tena kurudi Tanzania kwa sababu tayari kwa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba kasaini madili yake na karudi kazini kwake, kwamba kama tunavyojua pale mwanzo alikuwa ni radio presenter, au sio? Na ndo kazi yake, lakini pia alikuwa ni video vixen, ambapo watu wengi tuliweza kumjua Tanasha Donna kupitia ule wimbo wa Alikiba pamoja na Christian Bella. Watu wakasema kwamba Tanasha Donna baada ya kuonana na Diamond Platnumz akaamua kuacha zile kazi ambazo alikuwa anazifanya, maanake akaacha video vixen, akaacha na radio presenter, akarudi Tanzania kuja kula shumbwela, au sio? Amefika hapa Tanzania, kazi zile akazifutilia mbali, Alikuwa na ujauzito of course na amezaa, ameweza kubahatika kuzaa. Sasa wanasema kwamba baada ya kuzaa au kujifungua, Tanasha Donna amekaa kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo wakaona mbona hili penzi linataka kuvunjika. Baada ya kusikia yale maskendo skendo, wakaamua kwamba arudi tu Kenya kwenda kuendeleza kazi zake, au sio? Na amerudi kule kwa sasa hivi, wanasema yuko ana rekodi at the same time, tayari kasharudi kuanza kupresent radio presenter. Lakini sasa vipi kuhusiana na Tanzania? Watu wanaulizia kwamba je, atarudi au hatarudi? Lakini kabla ya hayo maswali hayajapata majibu kwamba Tanasha Donna atarudi au hatarudi, kuna hilo gumzo la hizo picha kuonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz Simba mwenyewe kwa sasa hivi analolol in town na mwanamke mwingine. Mwanamke mwenyewe ndio huyo hapo unayemuona. Watu wakasema kwamba huyu je, ni shabiki au sio shabiki? Wa pale ni wako maeneo ya Kameruni, au sio? Na kule Kameruni ameenda kwa ajili ya kupiga show, na huyo ni moja kati ya watu ambao wameonekana wako close sana, na picha nyingi nyingi sana ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz yupo na huyo mwanamke. Watu wanataka kujua kwamba nini ambacho kinaendelea, lakini kuna wengine wametoa comment moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz alisemaga mwenyewe kabisa kwamba yeye bwana, ndege yoyote ikiingia katika tundu lake anaichinja, au sio? Na Diamond Platnumz akasema kabisa yeye kwamba ni star, watu wengi wanamjua, wanawake wengi wanamshobokea, kwa hiyo wewe ukimshobokea anapita na wewe. Huyo ni mwanamke ambaye kwa sasa hivi anaonekana yuko close sana na Diamond Platnumz kule nchini Cameroon. Je, watu wanadai ataachwa salama au atapitiwa? Nini maoni yako wewe kama shabiki? Unahisi kwamba yule pale hivi ataachwa salama na Diamond Platnumz au ndo penzi jipya la Diamond Platnumz pamoja na huyo mwanamke baada ya Tanasha Donna? Shusha comment yako hapo chini, lakini mimi nitapita nayo. Uweze kutuambia wewe unahisi nini ambacho kinaendelea hapo baina ya Diamond Platnumz pamoja na huyo mwanamke ambaye kwa sasa hivi anaonekana wako naye close. Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, lakini ukisubscribe katika channel yetu utasound mzuka.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the Sun of Righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to